Tuangazie siasa za kaunti ya Mombasa ambapo mfanyabiashara wa Mombasa Suleiman Shahbal amekariri kwamba ni kupitia tu kura ya siri ambapo chama cha ODM kinaweza kumteua mwaniaji bora zaidi wa kiti cha ugavana cha kaunti ya Mombasa.
Shahbal anayeazimia kugombea ugavana wa kaunti hiyo amezozana vikali kisiasa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir kabla ya uteuzi wa chama hicho mwezi ujao.
Katika mahojiano maalum na mwanahabari wetu Juney Karisa, Shahbal alikanusha madai kwamba anawachochea vijana kuzua ghasia.
Suleiman Shahbal ni mtu mwenye azma kubwa. Mfanyabiashara huyo ananuia kumrithi Hassan Joho katika wadhifa wa gavana ajaye wa kaunti ya Mombasa. Na kibarua ni kigumu. Shahbal anakabiliwa na kinyang'anyiro kikali cha kisiasa na mpinzani wake mkuu Abdulswamad Sharif Nassir kuwania tikiti ya chama cha ODM.
Hao wote ni watu wa chungwa na watu wa Azimio, sawa sawa. Hatutaki kuona kama wafuasi wanapigana.
Wote wawili wana imani ya kuteuliwa na chama hicho. Hata hivyo, ghasia za kisiasa zimeathiri kampeni zao.
My politics started with ODM. Unfortunately, because of the mess of 2013, we were literally forced out of the party. But my relationship with Baba goes back many, many years, from the year 2000. So for me, coming back to ODM was a normal thing. It is just, like I said, the prodigal son returns. My return to the party has increased the vibrancy of ODM within Mombasa.
Shahbal amekanusha madai ya kuwachochea vijana kuzua ghasia jinsi inavyodaiwa na mpinzani wake wa kisiasa.
Any political rally is already very charged. Young people get excited by these rallies. You cannot bring people into a rally carrying bakoras and threatening people and not expect a reaction. It's his boys who are creating all the chaos there. Now, you know, the best defense is offense. What business did he have being there in the Women's Day meeting? That was a function for women. I wasn't there. My wife went there and it was so violent, my security team had to take her out. When things calmed down, she came back again and gave her speech and left. Sasa wewe unakwenda mkutano wa kina mama and you still want to create violence, okay? Unataka kuleta fujo kisha unaanza kulalamika. Why did you go?
Mfanyabiashara huyo amesema kuwa chama cha ODM ni sharti kihakikishe kwamba kinatekeleza uteuzi huru na wa haki iwapo kitatumai kudumisha kiti cha ugavana wa Mombasa.
Let the people decide. Let's go for the nominations and let the people decide. I'm ready for nominations. Why are people suddenly getting very edgy and nervous about this thing? You know, these are people who are used to being given the ticket, the nomination ticket, delivered to their house in 2013, in 2017, and now they're being invited to a match. They are suddenly starting to cry foul. This is politics.
Azma yake siyo maendeleo pekee, inahusu kubadili hali ya kawaida ya kisiasa katika eneo hilo.
You cannot have violence as a political philosophy. This is not a revolution we're trying to do here. This is a change in mentality, and a change in attitude, and a change in the economic and political direction of our city. And that will be done by discussions, by ideas. But as far as I'm concerned, whether he has a degree or two degrees or no degrees, will still win this race. The closing shot, ajipange. It's as simple as that. Wachana na hii mambo ya, you know, projects always expect to be carried. That's the problem. Now, nobody can carry you past the crossing line. You have to run yourself. You have to cross that line yourself. Me, I'm ready.
Juney Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.
June. That's